Ya siasa, watu saba waliouawa na majangili katika eneo la Kwa Kamari, Tseikuru, Mwingi Kaskazini katika kaunti ya Kitui wamezikwa, familia zao zikiwa zimekumbwa na majonzi na hofu ya utovu wa usalama. Viongozi wametaka serikali kuchukua hatua za haraka ili kuweza kuimarisha usalama na kuhakikisha haki kwa waathiriwa. Susan Locho anatuarifu mengi zaidi.
Ni huzuni na majonzi katika eneo la Kamari Tseikuru, Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui. Familia na wakazi wanasalia kuwa na huzuni pamoja na hofu ya utovu wa usalama. Katika mazishi ya watu saba walioaga dunia kwa uvamizi, hali inayoashiria utovu wa usalama katika eneo la Tseikuru. Viongozi waliohudhuria wameonyesha kero kutokana na tendo hilo na sasa wanaisihi serikali kuharakisha ufunguzi wa vituo vya polisi vilivyokamilika ili kuziba pengo la kiusalama.
Sasa tunauliza serikali kuu, national government, tafadhali i-operationalize those police station, iweke askari kama ilivyofanya hapa kwa Kamari.
Isitoshe, wanataka uchunguzi kufanyika kwa haraka na kuhakikisha kuwa washukiwa wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Wahalifu Kitui si wa Kenya, hao ni terrorist na wafaa kuwa wamekamatwa.
Wakazi sasa wanabaki na matumaini kuwa hali ya usalama itarejeshwa katika eneo hilo. Susan Locho, TV47.